Yaani mwanaume unakuta yuko vizuri rijali, lakini akutana na mwanamke ndo mazingira fulani hayako sawa.
Mm. Mm.
Kiukweli kwa hilo swala kuna wanawake wenzangu, yani kuna mwanamke unakuta hata kujisafisha hawezi.
Mm. Mm.
Huyo naye anahitaji somo lingine.
Okay.
Huyo naye anahitaji somo lingine la wanawake.
Mm.
Unajua tusikimbilie tu kwa sababu yani tukaonaga wanaume ndo wana changamoto nyingi sana. Hapana. Yani hata sisi wanawake wenyewe tunatakiwa tujikague.
Mm. Okay.
Kuanzia mazingira yako ya usafi yamekaaje.
Mm. Mm. Mm.
Mwanaume hawezi kutoka kazini alikotoka akakuta kitanda kiko vuruvuru afu akasema amefika mume wangu, ngoja akapumzike chumbani.
Mm.
Kitanda hujatandika, hujaandaa mazingira mazuri, hakinukia hata perfume, alafu useme amekuja nyumbani akapumzike chumbani. How come?
Mm.
Hata hiyo kitu yani hata haiwezi hata kustimulate.
Mhm.
Kwa hiyo usafi unaanzia kwa mwanamke mwenyewe ndani, alafu ndo uje nje.
Mm. Usafi unaanzia kwa mwanamke ndani alafu ndio uje nje.
Ndo uje nje, alafu ndo utamotivate yule mtu
Kwa hiyo nguvu za mm.
aingie kwenye ile hali. Lakini bila usafi mwanaume mwenyewe ile hamu inakata.
Mm.
Sasa hapo yani hapo tena sio nguvu za kiume.
Mhm.
Hapo tunakuja kwenye swala la mwanamke.
Mm. Hisia. Mwanamke sasa.
Mwanamke ndio changamoto, lakini mwanaume hana shida.
Asilimia kubwa wanawake wengi na maana wanaume wengi na maana sio kwamba hawana nguvu za kiume.
Asilimia kubwa sio kwamba wana nguvu za kiume. Wewe utaingia kwenye jalala kweli, unaona kabisa almasi ile pale.
Mm.
Binafsi mimi
Mm.
unaona kabisa kile kitu unakitaka, lakini mahali unapopita unaona kabisa harufu.
Mm.
Hivi kweli hata hapo hamu itakuja? Serious, hamu itakuja, inakata.
Mm. Inakata.
Ni kwa mfano, yani kwa mfano labda mimi, kwa mfano mimi naingia kwenye choo kichafu, nahitaji kutoa haja yangu, labda nikatoe haja ndogo, nikute choo kichafu, pale pale mkojo unakata.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Siwezi kukojoa kwenye choo kichafu. Na kadhalika na kwa mwanaume hivyo hivyo, hawezi kuingia sehemu chafu.
Mm.
Wewe huwezi kuingia sehemu kama feri pananuka shombo ukasema hapo utaenjoy, utarelax.
Mm.
No way out.
Okay.
Yeah. Lazima utasikia kero, yaani utaona hapa hapana.